Tetesi za soka Ulaya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2019. Manchester United wako mbioni kumsaini mshambuliaji wa Atletico Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa baada ya tetesi zilizotilia shaka uhamisho wa nyota huyo wa miaka 28 kwenda Barcelona kuibuka. United pia wanajiandaa kuweka dau la kumnunua nahodha wa timu ya Real Madrid Sergio Ramos mwenye miaka 33 ambaye huenda akaondoka msimu ujao baada ya kujiunga na klabu hiyo miaka 14 iliyopita. Arsenal wako tayari kumuuza Henrikh Mkhitaryan mwenye miaka 30 msimu ujao licha ya kuunga mkono hatua kiungo huyo raia wa Armenia kujiondoa katika fainali ya ligi ya Europa itakayochezwa nchini Azerbaijan wiki ijayo kwa kuhofia usalama wa Mkhitaryan. Aliifungia Arsenal mabao 25 katika ligi kuu England msimu wa mwaka 2018-2019. Kiungo wakati wa Chelsea Mhispania Marcos Alonso mwenye miaka 28 huenda akaondoka Stamford Bridge licha ya kusaini mkataba wa miaka 5 na klabu hiyo mwezi Oktoba mwaka jana. Huku hayo yakijiri, mshambuliaji wa The Blues na Ubelgiji Eden Hazard mwenye miaka 28 anataka mchakato wa uhamisho wake kwenda Real Madrid ukamilishwe kia tarehe 4 mwezi Juni, lakini klabu hiyo bado haijafanya maamuzi kwa sababu inahofia kupoteza pound milioni 26. Real Madrid imetoa ofa ya pound milioni 86 na wanataka karibu pound milioni 112 kumwachia nyota huyo. Kipa wa Hispania na Manchester United David De Gea mwenye miaka 28 anakaribia kutia saini mkataba mpya na klabu hiyo japo mkataba wake wa sasa unakamilika msimu ujao. De Gea ambaye alijiunga na United tangu mwaka 2011 anaweza kutia saini masharti ya awali kujiunga na vilabu vya kigeni kuanzia mwezi Januari mwaka 2020.